Nako mjini Morogoro, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Alex Mwela kwa kujifanya kuwa ni afisa kutoka mamlaka ya chakula na dawa TFDA na kufanya ukaguzi wa maduka yanayouza dawa na vipodozi na kisha kufunga maabara bubu za dawa za binadamu. Mtuhumiwa huyo amekamatwa maeneo ya Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro mara baada ya kuwarubuni viongozi wa kijiji na kujitambulisha kwa katibu tarafa ya Magole kuwa ni mtumishi kutoka TFDA akiambatana na mwandishi mmoja wa habari kutoka kituo cha ITV. Mara baada ya kupata taarifa za afisa huyo bandia, jeshi la polisi limemweka mtego na kufanikisha kumkamata majira ya mchana wa Desemba 30 akiwa katika ofisi za ITV. Taarifa ya Jackson Monela inafafanua zaidi.
Na TFDA sio mara ya kwanza kuja, na tumefanya nao kazi zaidi ya miaka 30, na taratibu za utumishi wa serikali ndivyo zilivyo.
Disemba 25 hadi 29 mwaka huu, mtuhumiwa Alex Mwela alizunguka katika mji wa Dumila akifanya ukaguzi katika maduka mbalimbali yanayouza vipodozi na kwenye maabara kwa madai ni afisa TFDA kutoka makao makuu. Mara baada ya taarifa zake kusambaa, maafisa wa TFDA kanda ya Mashariki walitoa taarifa kwa jeshi la polisi mkoani hapa na kufanikiwa kumtia mbaroni.
Na alifanya kazi ya ukaguzi wa maduka ya madawa za binadamu na maduka mengine yanayouza vipodozi, na alishirikiana na viongozi wa kijiji cha tarafa ya Magole, kwa maana katibu tarafa wa Magole, mtendaji wa kata wa Magole, viongozi wa vijiji na wataalamu wa mifugo Magole. Kwa hiyo polisi tulimkamata akiwa ITV akitaka kutoa taarifa ya operation hiyo ya madawa, lakini alikuwa akitembea na mwandishi mmoja wa ITV.
Mtuhumiwa huyo anabainisha kwa nini aliamua kujipa cheo hicho na kuingia mitaani kufanya ukaguzi huo.
Fanya hivyo kwa lengo la kuokoa maisha ya Watanzania, hasa baada ya kuona kwamba mamlaka zinazotakiwa kufanya kazi hiyo haziwajibiki ipasavyo ukilinganisha na kasi tulionayo sasa kwenye taifa hili chini ya Mheshimiwa Magufuli.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu wanne raia wa Ethiopia waliokuwa wametelekezwa katika tarafa ya Mikumi, huku katika eneo hilo jeshi la polisi walikuta maiti nne za raia wa Ethiopia.
Katika eneo hilo sasa tulijaribu kufuatilia, na kwa mujibu wa wale ambao wana afya nzuri walionyesha ishara kwamba walitelekezwa kwenye gari. Tunatafuta mkalimani kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji.
Kufuatia kukamatwa kwa afisa feki wa TFDA, jeshi la polisi mkoani Morogoro limewatahadharisha wafanyabiashara na wakazi wote mkoani hapa kuwa makini na kuepuka matapeli wanaojifanya watumishi wa serikali. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.